Hebu tupunge mikono kwa furaha kabisa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Bwana sijawasikia bado. Bwana ni mwema wakati wote. Karibuni kwenye ibada ya asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo tunahitaji tuangalie somo ambalo ni nyeti sana ambalo liko mbele yetu. Somo ambalo liko mbele yetu linahusiana na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo liko mbele yetu linahusiana na kufunga. Ninahitaji asubuhi ya leo tujifunze. Leo sihubiri, nahitaji kufundisha asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo linasema, kichwa cha habari kinasema kufunga ni ishara ya upungufu wa imani na kuwa mbali na Mungu. Hilo ndilo somo ambalo liko mbele yetu asubuhi ya leo. Kufunga ni ishara ya kuwa mbali na Mungu. Kufunga ni ishara ya upungufu wa imani na kuwa mbali na nani? Na Mungu. Hilo ndio somo letu asubuhi ya leo. Hicho ndicho ambacho ni kichwa cha habari cha somo letu asubuhi ya leo. Unajua watu wengi huwa wanafunga funga ovyo ovyo tu. Ndio maana hata Mungu asikii maombi yao. Ndio maana watu wengi wanaambulia tu madonda ya tumbo, maana wanafunga ovyo ovyo. Kufunga ni ishara ya upungufu wa imani na kuwa mbali na nani? Na Mungu. Mathayo sura ya 17. Baraka, naomba nisomee mahali hilo fungu hilo. Mathayo 17 fungu la 19 hadi 21. Tutakwenda pole pole, baadaye katibu leo turudia kusoma haya maandiko pia kwa Biblia ya Kiswahili cha kisasa 17, 19, 21. Ila ataanza kwanza Biblia ya kawaida, baadaye katibu likiwa utarudia.
Nasema
Tunajifunza leo, sihitaji kuhubiri, nahitaji nifundishe, na Mungu anijalie nisiende haraka haraka sana. Sasa tunaanza na Mathayo 17 fungu la 19 hadi 21.
nasema
Kumbuka ya kwamba kichwa cha somo kinasema kufunga ni ishara ya upungufu wa nini? Wa imani na kuwa mbali na nani? Na Mungu. Kufunga sio ishara kwamba una imani au uko karibu na Mungu. Hapana. Najua umekaririshwa hivyo. Kufunga sio ishara ya kwamba una imani, sio ishara ya kwamba uko na Mungu. Hapana. Bali kufunga ni ishara ya kwamba huna imani na huna Mungu. Soma andiko hilo.
nasema Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema.
Naam. Kwa sauti, kwa sauti.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema,
Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu pembeni kwa faragha wakisema,
mbona sisi hatukuweza kumtoa?
mbona sisi huyo pepo hatukuweza kumtoa, lakini wewe tu umeomba mara moja ametoka? Soma.
Yesu akawaambia,
Yesu akawajibu akawaambia,
kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
kwa sababu ninyi hamna imani.
Kwa maana amini nawaambia,
Amini nawaambia,
Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
Kama mngekuwa nayo imani kiasi tu cha punje ya haradali. Haradali kunazo pale nyumbani mzipanda. Punje yake, punje ya mchicha, punje moja ya haradali ziko punje 4 au 8. Sasa ni 8 za nini? Za haradali. Yaani punje moja ya mchicha, mbegu moja ya nini? Ya mchicha. Ya haradali zinaingia ngapi? 8. Kwa hiyo sasa Yesu anawaambia hamna imani, ila mngekuwa na imani hata tu punje ya nini? Ya haradali, mngefanya nini?
mtauambia mlima huu,
Mngewaambia hata huu mlima, ondoka hapo uende huko, utaondoka kweli.
ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Kumbe mkiwa na imani, unaposoma Biblia nenda pole pole. Kumbe mkiwa na imani, hebu rudia hilo fungu.
Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia huu mlima, ondoka hapa uende huko, na utaondoka.
mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Hakuna neno ambalo halitawezekana kwenu mpaka muhitaji kufunga, ila tu mkiwa nayo imani mnaweza kufanya mambo yote, wala hakuna neno hata ngapi moja ambalo hamtaliamrisha na likawa hivyo. Nenda kusoma.
21.
Naam.
Lakini namna hii
Lakini sasa bi yake, lakini sasa kwa kuwa imani hamnayo, lakini sasa kwa kuwa imani hamnayo.
haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa imani namba moja, mngekuwa nayo tu imani, mngesema tu ikatoka, ila kwa kuwa hamna, fungeni sasa ndipo muombe. Ndio tafasiri sahihi ya maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa sasa imani hamnayo, itafuteni hiyo imani sasa kwa kufunga. Maana imani hamna. Sasa Mungu hamnaye nyinyi. Ninyi hamna Mungu. Mungu hayuko ndani yenu. Sasa mtafuteni Mungu sasa kwa kufunga, ili Mungu arudi aingie ndani yenu. Akiingia ndani yenu hahitaji mfunge. Sasa wewe hapa maandikaje?
Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema, kisha wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha,
Naam. Wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakamuuliza,
wakamuuliza, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo?
kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo?
Yesu akawajibu,
Yesu akawajibu,
kwa sababu ya imani yenu haba.
kwa sababu ya imani yenu namna gani? Haba. Ninyi hamna imani.
Nawaambieni kweli, kama tu mkiwa na imani iwe ndogo hata kama mbegu ya haradali, mtaweza kuuambia mlima huu, toka hapa uende pale, nao utakwenda.
Nawaambieni kweli. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Hakuna chochote ambacho hakitawezekana kwenu.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia habari hiyo? Imani imekosekana. Imani imekosekana. Mungu hatunaye. Sasa tunaanza kumtafuta Mungu kwa njia ya kufunga. Tunaanza kumtafuta Mungu kwa njia ya kufunga ili Mungu arudi tena ndani yetu, atuongezee nini? Imani.
Fungu la 21.
Naam.
Pepo wa namna hii hawezi kuondolewa ila kwa sala na kufunga.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mngekuwa na imani tu kiasi cha punje ya nini? Haradali. Unajua leo watu wanafunga kama fashion. Kama nini? Fashion. Dakika mbili nimefunga. Nimefunga. Hata hapoongea hivi kuna watu wamefunga. Wanaita nini? Wamefunga kwa lazima. Lakini kwenye Biblia hicho kitu hakipo. Na ndio maana hata sio Wakristo wote wanaofunga nini? Kwa lazima.
Ya namna hiyo mara nyingi huwa ni desturi ambayo iko kwenye kalenda. Jambo lolote lile ambalo, yani kufunga hakupaswi kuwekwa kwenye kalenda kwamba majira fulani, mwezi fulani, muda fulani huwa tunafunga. Funga sio desturi au ni mazoea. Yesu alipokuja hapa duniani alikuta kuna watu walikuwa pia wanafunga hivyo hivyo. Akawaambia nini? Luka, soma mahali kitabu cha Marko 2. Soma mahali pale. Akawaambia nini? Marko 2:18. Marko 2:18 hadi 21.
Anasema, nao wanafunzi wake Yohana
Naam. Nao wanafunzi wake Yohana
na Mafarisayo walikuwa wakifunga.
na Mafarisayo walikuwa wakifunga.
Basi walikuja wakamwambia,
Walikuja wakamwambia, sio kwa makini habari hii. Walikuja wakamwambia,
kwani wanafunzi wa Yohane na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga?
Sasa kwa makini habari hapa. Hapa palikuwa na makundi mangapi? Mangapi? Jibu tu kwa sababu leo nimesema sihubiri, nafundisha. Yaani Yesu alipokuja duniani hapa anahubiri akakuta wako wanafunzi wa nani? Wa nani?
Wapo wanafunzi wa Yohane na Mafarisayo.
Wanafunzi wa Yohana na wa nani tena? Na wa Mafarisayo.
Na wanafunzi wa Yesu.
Wanafunzi wa nani? Kumbuka ya kwamba Yohana pia hata yeye alikuwa mtangulizi wa nani? Wa nani? Wa Yesu. Kuwa mtangulizi wa Yesu haina maana ya kwamba unajua kila kitu. Na ndio maana Yohana mwenyewe alipokamatwa akawekwa wapi? Gerezani, akakana, akasema hivi ni yeye au ni mwingine? Akatuma wanafunzi wake, hebu kamuulizeni. Yaani aliyembatiza tena amemsahau. Anatuma wanafunzi kwenda kuwauliza, hebu kamuulizeni, hivi ni yeye au tumtazamie mwingine bado yeye hajaja? Sasa wanafunzi wake wanafunga, wa Mafarisayo wanafunga, wa Yesu hawafanyi nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka haraka sasa, kwa majibu ya leo, kwa mtazamo wa leo, wanafunzi wa Yesu ni wapagani. Maana wanafunzi wa Yesu hawafungi, wa Yohana wanafunga, wa Mafarisayo wanafunga, wa Yesu wanakula tu. Kwa mtazamo wa leo leo, wa haraka haraka, wa watu ambao kila dakika mbili, kila mwezi wamefunga, wanawaona sasa wanafunzi wa Yesu ni wa nani? Ni wapagani. Maana wao wanakula tu toka Januari hadi Desemba. Kama ambavyo wanafanya mimi. Mimi sifungi fungi ovyo ovyo. Na sikumbuki kwa mara ya mwisho nimefunga lini ukiniuliza. Yesu anaulizwa, majibu ya Yesu yakoje? Endelea. Soma.
Anasema
Akajibu.
narudia kidogo hapa.
Naam.
Kwani wanafunzi wa Yohane na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi?
Naam. Ndio.
Yesu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
walioalikwa harusini wawezaje kufunga?
walioalikwa harusini. Sasa hapo natoa nini sasa? Mifano. Na mimi niko na mifano yangu. Hiyo ilikuwa ni ya Yesu, na mimi natoa mifano yangu. Yesu anatoa mifano ili watu wanaokula wali na maharage wafanye nini angalau waelewe haraka kwamba walioalikwa harusini. Wewe umeenda kwenye harusi ni kwenda kula au kwenda kufunga? Si kwenda kula na kunywa? Ndiyo Yesu anawaambia mimi ndiye bwana harusi. Inakuwaje bwana harusi niko halafu tena watu nawaambia wafunge? Mimi Yesu niko nao. Halafu nawaambia wafunge. Sio mtu wa Mungu.
Wawezaje kufunga maadamu bwana harusi yupo pamoja nao?
Wanawezaje? Hebu rudia kwa point. Rudia.
Anasema walioalikwa harusini wawezaje kufunga
Ehe. Walioalikwa harusini wawezaje kufunga?
maadamu bwana harusi yuko pamoja nao?
Ndiyo maana nikasema ya kwamba kumbe kufunga ni ishara ya kwamba una nani? Una nani? Una Mungu. Ndiyo sasa unamtafuta arudi. Ndiyo maana hapa nawaambia watafungaje wanaye? Sio kama naelewa mimi tu. Watafungaje wakati wanaye?
Walioalikwa harusini
Walioalikwa harusini wanawezaje kufunga
wawezaje kufunga maadamu bwana harusi yupo pamoja nao?
maadamu bwana harusi yuko pamoja nao? Maadamu yuko pamoja na nini? Nao. Chini kidogo. Chini kidogo.
Muda wote walipo na bwana harusi pamoja nao,
Muda wote walio na nani?
na bwana harusi pamoja nao, hawawezi kufunga.
Ndio. Hapo mangaje? Hapo.
Yesu akajibu, Je, walioalikwa harusini hutakiwa kufunga wakati bwana harusi yupo pamoja nao?
Yesu akajibu, je, ndio watafungaje wakati bwana harusi? Yesu ndio nani sasa? Ndiye bwana harusi. Watafungaje wakati bwana harusi yuko pamoja nao?
Wakati wote wawapo pamoja na bwana harusi hawawezi kufunga.
Wakati wowote ambao bwana harusi ndio Yesu, wako naye, hawezi kufunga. Soma.
Lakini wakati utafika
Wakati utafika
ambapo bwana harusi ataondolewa kati yao,
bwana harusi ataondolewa kati yao.
wakati huo ndipo watakapofunga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wakiwa naye bwana harusi hawawezi kufunga, ila akiondolewa wanafanya nini sasa? Wanafunga ili wamtafute tena. Kufunga ni ishara ya upungufu wa imani. Kufunga ni kuonyesha huna Mungu. Ndiyo sasa Mungu unamtafuta arudi kwako. Tanielewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana kufanya nini? Hiyo ndio maana ya kufunga. Sasa mtu mwingine anasema, sasa kama unaongea hivyo, mbona Yesu mwenyewe alifunga siku 40? Sasa Biblia nenda kwenye lengo. Alifunga siku 40 kwa sababu ya nini? Yesu alifunga siku 40 ndiyo, lakini pia Yesu alibatizwa ndiyo. Sasa angalia hayo malengo yote, maana yake ni nini? Nini maana ya kufunga? Nini maana ya kubatizwa? Kubatizwa ni ishara ya kuzika nini? Dhambi, si ndivyo hivyo? Kwa hiyo Yesu alipokuwa anabatizwa na yeye alikuwa na dhambi, anazika dhambi. Mifano yote hiyo miwili, kufunga na kubatizwa, ni matukio ambayo Yesu aliyafanya kutuonyesha sisi kwamba wanadamu tunaweza tutapitia njia hizo kama wanani sasa, kama wanadamu. Lakini Yesu hakufunga wala Yesu hakubatizwa kwa sababu ana dhambi. Hiyo ndio maana yake halisia. Ni mafundisho ambayo alikuwa anayafanya kwa kielelezo, akionyesha ya kwamba wanadamu watapitia njia hizo. Si kwamba napinga kufunga, lakini nakwambia kufunga ni ishara ya kuwa na nini? Na imani. Ili sasa Mungu fanye nini? Umtafute Mungu awe karibu na wewe tena. Yesu alibatizwa si kwa sababu ana dhambi. Yesu alifunga si kwa sababu alikuwa yuko mbali na nani? Na Mungu, kama ninavyosema hapa sasa. Ila yeye anabatizwa kutuonyesha kielelezo kwamba wanadamu ambao huwa tunakuwa, kuna nyakati ambapo tunakuwa mbali na nani? Na Mungu, tutapitia njia hizo. Yesu alibatizwa kutuonyesha ya kwamba wanadamu tuna dhambi, tutaweza kubatizwa na kuzika nini? Dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Hiyo ndio maana halisi. Sasa tuanze tuende kwa mahali hapa. Ndipo jambo la msingi limetajwa hapa. Jambo la msingi lililotajwa hapa. Wanawezaje kufunga wakati wanaye nani? Wanaye nani? Bwana harusi. Ndio jambo la msingi. Wanawezaje kufunga wakati wanaye nani? Bwana harusi. Ndio jambo la msingi mahali hapa. Sasa anajibu, muda utakuja, ataondolewa nani? Bwana harusi. Akiondolewa ndipo wanafunga. Ni kweli wanafunzi wa Yesu, Yesu alipoondolewa walifunga.
Kaingia ndani ya nini? Ya gorofa. Yesu alipopaa kaenda wapi? Mbinguni. Ndio wakaingia ndani ya gorofa, wakafunga na kuomba. Wakiwa ndani ya nini? Ndani ya gorofa. Maana kipindi kile Yesu walikuwa naye kimwili, wanatembea naye, wako naye pamoja. Wewe kwambia jambo fulani dogo ile hapa. Hivi unapofunga unahitaji nini kwa mfano? Unapokuwa unafunga unahitaji nini? Si umefunga, si ndivyo? Unahitaji nini? Sawa. Hivi leo mwanangu mimi mwanangu akihitaji kuniomba jambo fulani, sawa? Mpaka afunge. Mpaka afunge. Ananiambia tu baba, naomba nini? Kitu fulani hapo mara moja basi. Maana niko naye namna gani? Hapo hapo. Ndio Yesu anakanusha ya kwamba wako naye bwana harusi hapa hapa, natembea nao, wafunge nini tena? Itakuwa ni matumizi mabaya ya nini? Ya maombi. Niko nao hapa, wanafungia nini tena hawa watu? Bwana Yesu asifiwe. Ila wakati utafika akiondolewa, hapo ndipo watafunga. Na ni kakipindi kadogo tu kalikopita ambapo alikuwa akiondolewa na aondoke arudi kwa namna nyingine, Yesu huyo huyo. 16:16 Yohana. Soma mahali pale. Soma mahali pale. Yohana 16:16. Soma mahali pale.
Yohana 16:16 neno linasema, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni,
Naam. Bado sasa anawaambia sasa, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni.
na bado kitambo kidogo nanyi mtaniona.
Tena bado kitambo kidogo nanyi mtafanya nini? Mtaniona. Rejelea pointi yetu ya kwamba hawawezi kufunga, ila watafunga bwana harusi akifanya nini? Akiondolewa. Ndio anajibu hapa, bado kitambo kidogo hamtafanya nini? Hamtaniona. Akiondoka ndipo watafunga. Akiondoka ndipo watafunga. Ila anawaambia bado kitambo kidogo hamnioni, lakini tena bado kitambo kidogo mtafanya nini tena? Mtaniona tena. Ila kusema mtu wa Mungu.
Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo,
Naam. Bwana Yesu asifiwe. Bado kitambo kidogo mfanya nini? Hamnioni. Si ndivyo hivyo? Ni kweli aliondoka kitambo, lakini tena alikuwa anarudi. Ndio maana anasema bado kitambo kidogo hamnioni. Tena bado kitambo kidogo mtafanya tena, mtaniona tena. Maana alikuwa anaondoka Yesu kwa umbo la mwili la kuonekana kama yuko Galilaya, yuko sehemu fulani, yuko sehemu fulani. Alikuwa anaondoka kwa umbo hilo. Anapoondoka Yesu huyo huyo tena anarudi kwa wanafunzi wake kwa umbo jingine, na akirudi anakaa nao ndani ya nini? Ndani ya mioyo yao, anakaa ndani ya mioyo yao. Anaporudi sasa, Yesu anaondoka kwa umbo la kuonekana, anarudi kwa umbo lingine la roho. Akirudi anakaa ndani yao. Soma Yohana 15. Hebu soma 14, soma 14 15. Soma Yohana 14 15 hadi 23. Soma hadi pale. Yohana 14 15 hadi 23. Soma mahali pale.
mkinipenda mtazishika amri zangu.
Sasa tunamwambia mkinipenda mtazishika amri zangu. Kumbuka ya kwamba sio kwa makini hapo. Naomba mniangalie. Yesu anaondoka, sawa, kwa umbo la kuonekana. Si ndivyo hivyo? Anaenda kurudi tena kwa umbo lisilofanya nini? Lisiloonekana. Sawa? Kwa umbo la Roho Mtakatifu. Hivi kazi ya Roho Mtakatifu ni kazi gani kwanza? Kabla sijaendelea mbele, soma 15 kwanza fungu la 7.
Nasema Yohana 15 fungu la 7 nasema
Soma 8, Rumi 8. Soma Rumi 8 fungu la 26. Kazi ya Roho Mtakatifu ni ipi? Rumi 8 soma hapo 26.
inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu,
Naam. Aha, kumbe kadhalika Roho naye Anatusaidia udhaifu wetu.
Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
Kumbe sisi hatujui kuomba inavyotakiwa,
lakini Roho mwenyewe hutuombea
lakini Roho mwenyewe ndiye anayetuombea na kuugua kusikoweza kutamkika, kuelezeka maana yake.
kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Hiyo ndio kazi ya nini? Kazi ya Roho akikaa ndani yetu, yeye Roho anatuombea, sio wewe tena. Anakuombea nani? Roho anajua kila kitu ukiwa ndani naye. Sasa ziko kanuni za kumpata Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye Yesu. Roho Mtakatifu ndiye Yesu Kristo. Anaondoka kwa umbo hili alipokuwa nao, aliwaambia msifunge, niko na ninyi, nitawapeni mahitaji yenu wakati huu huu. Naondoka, nikiondoka nitafunga. Baadaye tena nitarudi kwa umbo lingine. Nikirudi kwa umbo lingine nitakaa na ninyi, halafu nitawaombea mimi. Sasa rudi sasa 14, 15 mpaka 23 ile Yohana.
Yohana 14 fungu la 15.
Soma hapa.
Mkinipenda mtazishika amri zangu,
Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Sikiza kwa makini, msaidizi. Kazi ya Roho ni msaidizi, anatusaidia udhaifu wetu. Mambo yetu yote ambayo tunahitaji yanafanywa na nani? Roho Mtakatifu. Tunapokorofishana na Roho Mtakatifu hakuna majibu. Endelea kusema mtu wa Mungu.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa humuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Ndiye Roho wa kweli ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa humuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, atakaa ndani ya nini?
Ndani yenu atakuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Yesu alipokuwa duniani hapa kimwili alikuwa anaondoka kwa umbo la nini? La mwili. Halafu tena alikumbuka ya kwamba Yesu alipokuwa duniani hapa kimwili yuko na wanafunzi, anawaambia hamtakiwi kufunga kwa sababu hawawezi kufunga, maana niko nao hapa hapa. Yesu huyo huyo anaondoka kwa umbo hilo, anarudi kwa umbo namna gani lingine tena, halafu anakaa ndani ya nani? Sasa unafungia nini? Roho yuko ndani. Yaani Yesu yuko ndani. Kipindi kile Yesu yuko kimwili hawawezi kufunga. Leo Yesu yuko kinini tena? Amerudi kwa umbo lingine, uko naye ndani, unafungia nini? Maana unapofunga Roho wa Mungu haunaye, imani haunaye, ndio sasa unafunga umtafute nani? Roho aje aingie, kama wanafunzi walipoenda pale gorofani wakafunga kuomba nguvu ya nani? Roho wa Mungu aje. Kweli akaja akaingia. Endelea kusoma mahali pale chini.
Inasema, sitawaacha ninyi yatima,
Naam. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona.
Naam.
Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Naam. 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 Hadi 23, hadi 23.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Ndiyo. Mimi ni ndani ya Baba yangu na ninyi ndani yangu. Naam.
Yeye aliye na amri zangu ndani yenu.
Na mimi ndani ya nani? Ndani yenu. Soma.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
nami nitampenda na kufanya nini tena? Na kujidhihirisha wapi?
Nitajidhihirisha kwake.
Kwake. Naam. Soma.
Yuda siye Iskariote.
Naam. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio mambo ya nani? Hayo ndio mambo. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitajidhihirisha kwake na ukaa ndani ya nani? Na ukaa ndani yake. Nami nitajidhihirisha kwake na ukaa ndani ya nani? Ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. 15 fungu la 7 Yohana.
Inasema Yohana 15 fungu la 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu.
Naam. Soma hapo. Kumbe sasa huyo Roho wa kweli ambaye akija, huyo Roho Mtakatifu Kumbuka ya kwamba Yesu alipokuwa kimwili, wanafunzi walikuwa hawaombi, maana wako naye. Sawa? Sio kwamba hawaombi, wanaomba lakini hawafungi. Kuomba unaomba ila haufungi. Na Roho wa Mungu akirudi, akikaa ndani yao, Yesu anawaambia tena, soma mahali pale. Rudia hapo.
Ninyi mkikaa ndani yangu,
Ninyi mkikaa ndani yangu, na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Ombeni mnalotaka lolote lile, nanyi mtafanya nini? Sio fungeni.
Mtatendewa.
Maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mnalotaka mtafanyiwa. Maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote, sio fungeni. Maneno yangu yakikaa, mimi nikikaa ndani yenu, ombeni lolote mnalotaka mtafanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akiwa ndani yako unaomba, akiwa mbali na wewe unafunga kumtafuta ili aje. Bwana Yesu asifiwe. Kuota jua, ulikuta mtu asema anaota jua mahali hapa, sawa? Anaota moto wakati wa nini? Yaani hapo unaona jua linawaka hilo. Ulikuta mtu anaota jua hapo juani hapo, anaota moto. Yaani jua liko hapo linawaka sasa hivi hivi. Halafu mtu mwingine tena anakusanya kuni, anaenda kuwasha nini? Moto ili aote nini? Hayo ni matumizi mabaya ya kuni. Hayo ni matumizi mabaya ya nini? Ya kuni. Kuota moto wakati jua lipo. Moto unaweza ukaota wakati wa usiku, jua limefanya nini? Halipo, hauna jua. Ndiyo Yesu anawaambia wala watu hawawezi kutia kiraka kinini kikuukuu kwenye nguo mpya. Ndio anajibu hiyo maombi ya kufunga, hawawezi. Kwa ndio hivyo hivyo pia hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo hivyo. Huwezi ukatembea sasa hivi eti tukuone wewe mchana huu. Ukiona mtu sasa hivi mchana huu anatembea na shuka, huyo ni mgonjwa. Lakini shuka inafaa wakati wa nini? Wa usiku. Matumizi yake ni mazuri tu. Utatumia shuka wakati wa usiku, baridi. Muda huu kuna jua linaondoa baridi, hakuna shuka. Maombi ya kufunga leo yamefanywa kama nini? Kama desturi. Ndiyo maana watu wengi wameambulia madonda ya tumbo, madonda ya tumbo, madonda ya tumbo. Maana wanafunga funga kama desturi. Na Biblia pia imeongoza. Ukihitaji kufunga ufungeje? Soma Mathayo 6:16 hadi 18. Mathayo 6:16 hadi 18. Soma hadi pale.
6:16 inasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki,
Naam. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki, wenye uso wa kukunjamana,
wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao,
maana wanajiumbua nyuso zao
ili waonekane na watu kuwa wanafunga.
waonekane. Unapofunga uonekane, tujue wote kwamba fulani, watu fulani wamefunga. Hiyo ni desturi. Unapofunga kila mtu ajue sasa watu fulani wamefunga. Hiyo ni desturi, ni fashion tu, hakuna majibu yoyote mahali pale. Biblia inakataa. Sikatai kufunga, ila nasema kufunga ni upungufu wa nini? Wa imani. Ili sasa unaomba nguvu Mungu akuonekanie tena baada ya kuwa mbali na nani? Na Mungu. Unaamua kumtafuta Mungu arudi tena kwako. Na sasa unapoamua kufanya hivyo, usifunge kwa kujionyesha kwa watu wanakuona. Biblia inasema hapana, usifanye hivyo. Soma.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Amini nawaambia, Wamekwisha kupata thawabu yao.
Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga.
Lakini wewe unapofunga, paka mafuta kichwani, nao uso, Usionekane na watu kwamba umefunga. Lakini ukuta watu leo tunajua kwamba watu na fulani wamefunga, dunia nzima wanajua. Hiyo ni fashion, unalala njaa tu. Unalala njaa tu. Unalala njaa tu. Na ndio maana angalia tu wale watu wanaofunga kwa mtindo huo huwa ni wale wale, aliyefunga na ambaye hajafunga, mpagani na Mkristo aliyefunga ni wale wale. Hamna badiliko lolote. Maana ni fashion. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapofunga sasa, funga sasa, unapotaka kufunga sasa, ufunge kwa mtindo huo, usionekane na watu. Lakini pia iko ya jumuiya. Ya jumuiya, sawa? Ya jumuiya huenda watu wakajua wote. Ile ya jumuiya. Sasa ya jumuiya yenyewe inakuwaje? Ya jumuiya haikai kwenye kalenda. Haiwi desturi kwamba kila mwezi fulani ukifika sasa huwa tunafunga. Ikiwa hivyo tu ni desturi. Lakini mnaweza kufunga kwa jumuiya kwa tukio la ghafla ambalo linahitaji nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu. Kwa mfano, tunafuata miziki kwenye Biblia. Watu wa Ninawi walifunga kama jumuiya. Kwa nini? Walikuwa wamemwacha Mungu. Mnapofunga kama jumuiya, kuna tukio fulani ambalo Mungu amewaacha. Ndiyo maana watu wa Ninawi walifunga. Mungu akamtuma Yona, akamwambia baada ya siku ngapi? 3, Ninawi utaangamizwa. Kwa nini? Maana watu wa Ninawi walikuwa na maovu, maana yake hawakuwa na imani, maana yake walikuwa wamejitenga na nani? Na Mungu. Ndiyo mfalme akatangaza mbio wafunge kumrudia Mungu kwa kutubu maovu yao. Kadhalika hivyo hivyo hata nani? Ahabu alipomuua Naboth Myezreeli, Mungu akatangaza hukumu juu ya Naboth, ya Ahabu, lakini Ahabu akajidhiri akafunga. Maana yake ni nini? Kuua. Alikuwa amemwacha nani? Amemwacha Mungu. Sasa wewe leo eti Januari tunaombea mwaka. Mwaka una shida gani? Tunafunga kuombea mwaka uwe mzuri. Kuna mwaka mzuri na mbaya. Nyinyi si ndio wabaya? Mwaka ni ule ule. Hakuna mwaka mbaya wala mzuri. Hakuna mwaka mbaya. Ninyi ndio wabaya wanadamu. Mwaka ni ule ule. Hiyo ndio njia sahihi. Isaya 58 fungu la 2 hadi la 11 inaelezea pia namna ya kufunga inavyotakiwa. Andika hiyo Isaya 58 fungu la 2 hadi 11. Anasema lakini walitafuta kila siku. Naongea hivi. Unataka kujua njia zangu kama vile taifa linalotaka kutenda haki, lakini husema mbona tumefunga hauoni? Tumejitabisha husikii? Anajibu, fahamuni siku ya kufunga kwenu mnafunga tu kama desturi, mnaendelea tu na mambo yenu ya anasa. Wanawaambia kufunga sio kuacha kula, jambo la kwanza. Kufunga sio kuacha nini? Kula, isipokuwa kufunga ni kuhuzunishwa na jambo, ndipo sasa inakupelekea mpaka unachukia chakula. Lakini leo watu wamefunga huku wanaandaa bajeti ya jioni ya chakula. Tunafunga alafu tukifungua jioni tutakuwa na nini? Watu wamefunga huku wanafanya nini? Wanamenya viazi, wanaandaa ndizi kwa ajili ya iftari ya jioni. Watu wamefunga, halafu akipita mbele mtu ambaye hajafunga na kula, wanamwambia toka hapa. Kumbe chakula unakitamani.
Watu wanafunga halafu anawaambia asionekane mtu anapika mchana. Watu ambaye hajafanya nini? Hajafunga. Kumbe chakula mnakihitaji kumbe. Hawajahuzunishwa na jambo mpaka ikapelekea chakula wakichukia. Yaani Mungu hatishiwi kwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasema kufunga kwa namna hii mimi sijakuchagua. Kufunga ni kufunga uovu. Sio unafunga halafu huku unatukana watu. Unafunga huku na hasira. Wewe umeacha kula. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga unapokuwa sasa umefunga, maana yake kwamba unamtafuta Mungu arudi, unafanya mambo mema. Imeandika sio kuwagawia chakula watu walio na njaa. Ukifanya hivyo ndipo nuru yako itafanya nini? Itarudi mara moja. Ndipo utaita na mimi nitasema niko hapa mwanangu. Nasema nini? Sasa imeandika hivi. Sio tukio la kujifungia ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Asubuhi ya leo, hebu Mungu awasaidie. Ukiamua kufunga kumtafuta nani? Mungu. Funga kwa mtindo huo. Kwanza usijionyeshe mbele ya nani? Mbele ya watu. Cha pili, fanya mambo mema. Saidia wenye njaa. Gawia chakula, vika nguo walio uchi. Ndipo nuru yako itaonekana mara moja. Watu wengi leo wanafunga, funga funga tu. Hata hakuna majibu. Biblia inasema mnasema tumefunga mbona huoni? Mungu awabariki asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.